Wakati mwingine mtu akishafanya jambo fulani anakuwa na hisia fulani ambazo yani sio za kawaida, labda anafikiri kwamba nikikaa hapa naweza nikadhurika, vitu kama hivi, labda ni psychological problem hiyo. Ni tatizo la kisaikolojia kwa mtu ambaye yuko katika stress. Unaona? Mtu akiwa katika msongo wa mawazo kutokana na jambo fulani anaweza akafanya vitu kama vile anakuwa hajiamini na haamini mtu mwingine yote. Kwa hiyo anaweza akafanya jambo lolote lile. Kuna mtu ambaye, kwa mfano mimi zamani nilikuwa na wahoji watu ambao ni wahalifu. Akiletwa kwangu akisikia ni Kova, anapoingizwa mle ndani anaondoka chini pap bila kumgusa. Yaani anaona amekutana na kitu cha hatari sana kutokana na yeye anavyoelewa sasa. Anakumbuka kama ni madhambi, anakumbuka yote kwamba huyu jamaa la huyu yani anakuwa amehemewa. Unajua kuhemewa, eh?
Kitendo cha Josephat Gwajima ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe lakini pia ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo maeneo ya Ubungo. Kitendo cha kukataa kukaa kwenye kiti ambacho alikuwa ameandaliwa na kamati ya maadili ya huko jijini Dodoma, of course ni jijini Dodoma japo ilikuwa ni mjini Dodoma. Na maiki ambayo alikuwa ameandalia kwa ajili ya kuvitumia vyote amevipangua na kusema kwamba hawezi kuvitumia hivyo. Sasa hicho kitendo Mheshimiwa Kova ameweza kuzungumza, nafikiri kama ulivyoweza kumsikia, amezungumza ya kwake kwamba hiyo ni msongo tu wa mawazo, kuogopa kwamba kila anachokiona kilichopo mbele yake anakuwa na tahadhari nacho. Wewe kwako hiki kitendo unakizungumziaje au unazungumzia nini ambacho anakifanya Gwajima kuhusiana na hicho kitendo cha kukataa kukaa kwenye kiti ambacho alikuwa ametengewa, lakini pia kwenye maiki ambayo ilibidi aitumie yeye akabadilishiwa? Wewe kwako imekaa vipi? Ni sawa, ni freshi au ni uoga tu au ni kujihami? Maana unaambiwa kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu utakapoanza kutibia kitu inaweza ikakugharimu mapesa au mafedha mengi sana kulikoni ukakwepa alafu ukaendelea na kudundika katika maisha ya kawaida. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo na sisi tuweze kujua ni nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinachoendelea juu ya Gwajima. Kwanza amekuwa ni mtu ambaye anazungumza of course vitu anavyokuwa anavizungumza, kwa mtu ambaye anamsikiliza vizuri anaweza akamuelewa, kwa sababu anajitahidi kufafanua na kutoa kabisa na mifano na kuelezea ni nini kiko vipi, na hicho ndicho kinachomfanya aendelee. Lakini pia kwa sasa hivi ameondolewa kwenye kamati kuu ya maadili ambayo alikuwepo kipindi hicho cha nyuma huko bungeni, maana alikuwa kwenye kamati ya maadili. Of course kila mwaka, kila muda hiyo kamati inakuwepo, lakini sasa Gwajima ambaye ameonekana kukashifu na kuongea maneno ambayo tofauti kabisa na msimamo wa serikali, imeonekana kama huyu mtu hafai. Ameondolewa kwenye hiyo nafasi ambayo alikuwepo anaitumikia, kwamba yupo kwenye kamati ya maadili ambayo inakuwepo huko jijini Dodoma, yani mjini Dodoma katika ofisi za bunge. Mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo nini unazungumziaje hili swala ambalo linaendelea na linalompata au kile ambacho kinaendelea juu ya bunge kwa ajili ya Gwajima, kwa sababu tamko kuu ambaye anaweza akasitisha au akazungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ni huyo ambaye ni spika wa bunge Job Ndugai, ambaye ndiye anayesimamia masuala ya swala zima ya bunge. Lakini of course mtu ambaye anaweza kumuondoa kwenye chama chake anaweza kawa ni mwenyekiti wa chama yake wa wilaya au mkoa au mwenyekiti wa chama cha taifa ambaye ni wasi au ni rais mwenyewe ambaye ni Samia Suluhu ambaye ndo mwenyekiti wa kamati au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia ambaye ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Tuambie kwenye comment nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijaondoka, nataka nikuache na video ambayo uisikilize huyu mzee alichokuwa anakizungumza hapo nyuma na anachoendelea kukizungumza na msimamo wake uko vipi. Toa maoni yako. Asante, bye bye.
Arusha. Afisa elimu Arusha, Moshi. Arusha Afisa elimu Arusha. Nilimuona kwenye YouTube. Ana feki. Muone anamkonyeza yule mchanjaji. Halafu anajifanya kama anataka, halafu anaondoka. Kiongozi wa serikali yule, afisa elimu wa mkoa, anataka kufeki ili kwamba awadanganye wananchi waingie kichwa kichwa. Yaani yeye ana feki, alafu sisi tuingie kichwa, na ni kiongozi. Badala ya kusema tu kiongozi, mimi bwana hili jambo siwezi, najiuzuru. Ana feki ili wananchi ambao hawajasoma wenyewe waingie kichwa kichwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu sasa yeye akifeki afisa elimu wa mkoa, Sasa walimu walio chini yake atawaambia ni muhimu sana, ni lazima. Ningeelezea mume wake wa kwanza alikuwa nani na yuko wapi, na ningeelezea alifika fika, lakini mimi nashindwa kwa sababu nina heshima na mama ambaye ni mwenyekiti wangu, nashindwa. Nashauri tu, kama mtamwacha pale nitamtwanga mpaka nyoke. Kama mtamwacha pale nitamtwanga mpaka atoke vumbi jeupe. Na kumtwanga kwangu sio kwa ubaya, lengo langu tumwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Hebu sema mwache Mheshimiwa Rais afanye kazi. Sasa hawa wanamharibia. Kwa mfano sasa unaona kwenye mtandao kasema Gwajima mjinga na wote wajinga. Sasa watu zaidi ya 70% wanaitwa wajinga, na naibu waziri anayetaka aonekane imesema serikali. Serikali maana ni Mheshimiwa Rais na serikali yote. Serikali haijasema, ni maneno yako Moleli. Wewe mwenyewe mwenyekiti wa CCM ni mwenyekiti wangu na mimi. Ni mwenyekiti wako, ni mwenyekiti wangu. Niache mimi na mwenyekiti wangu. Waniache kwa sababu unajua watu sasa hivi wanaanza kusema hivi, wamekosa hoja. Anasema unajua namba moja, askofu anampinga mwenyekiti wetu. Namba mbili, askofu anasema kwamba eti kuna watu walipewa hela. Wewe eti kunigombanisha mimi na mwenyekiti. Mama Samia Suluhu Hassan, kwa taarifa yenu niwapasue kidogo. Unasikia eh? Mimi na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kabla John Pombe Magufuli akiwa hai, tumemaliza tu uchaguzi wakati wa kuazimisha Chama cha Mapinduzi mwaka huu. Nilimkaribisha akaja Mabwepande kwenye kata ambayo mimi nimejenga jengo la Chama cha Mapinduzi cha kata. Nilimuita mama kuja kufungua, Rais Magufuli akiwepo, mama akiwa makamu wa rais, na mama alikuja akafungua na hospitali, akaweka na jiwe la msingi. Mimi mama na mahusiano na yeye binafsi, niacheni na mama, sisi twende zetu, nyie mnaomtia mama kaslani, achieni aweke wengine. Mnataka kufia hapo? Kusema kweli, mimi niwe mkweli, mama ni mtu mzuri, ana huruma, anapenda watu. Na mama alisema wacheni watu waseme, ndio tunasema sasa. Lakini hawa namba mbili hizi si zinafanana, nashangaa watamharibia. Kwa hiyo mimi ninawaomba na kuwashauri wajiuzuru tu, wawekwe watu wengine, kwa sababu nyie mlipinga hiyo chanjo na mkatoa na kujifukiza, leo mnataka kuendelea tena. Kwa hiyo haitafanikiwa. Sisi tumechagua la.